Epuka deni hili mbele za Mungu. Epuka deni hili mbele za Mungu. Kuna baadhi ya mambo yanatokea tunafikiri ni ya kawaida na tunaendelea kuyafanya duniani, tunaendelea kuyapa nguvu tukiona ni mambo ya kawaida sana, lakini tumeacha deni baya sana mbele za Mungu, na kuzimu inapoenda kushitaki na kuamua kulaani mtu, unajikuta sasa umeingia kwenye mabano ya kuzimu, na wachawi maadui zako wa kiroho watakufanya mateka kwa urahisi kwa sababu ya kosa hili. Ni jambo ambalo tunapaswa kulitambua ili ya kwamba Mungu apate kutukomboa upya, apate kutusaidia upya, apate kutuwezesha upya, maana ni nyakati za mwisho, anakuja kulichukua kanisa, na si kwa sababu ya kujitukuza, isipokuwa ni kwa sababu tunapaswa kujua nyakati za mwisho zimefika, kanisa linakuja kuchukuliwa. Ukisoma kitabu kile cha Wafilipi 2:3-5 kinasema hivi, 3-5 anasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Asante sana. Mstari wa kwanza na wa pili unasema hivi: basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Mungu hapendi mashindano. Kwanza kabisa, Kristo hapendi mashindano. Hata injili ya siku ya leo inahubiriwa sana kwa namna ya mashindano, lakini ukweli ufalme wa mbinguni haufurahii mashindano haya, kwa sababu Mungu alitazamia watakatifu wa leo washindane sana na shetani, sio kushindana watakatifu kwa watakatifu. Washindane sana na ibilisi, sio kushindana watakatifu kwa watakatifu. Kwamba wakati Kristo ametoka kusali mlimani, anashuka, anatazamia kwenda kuhimili mapito yote mpaka msalabani kwa ajili yetu sisi. Ndio wakati ambao Petro alikuwa akiambatana na Yesu Kristo. Lakini wakati ule unajifunza kitu kimoja. Petro alipotambua Yesu wakati wake umekaribia, kwa sababu waliambiwa, ndipo wakati ambao Petro akifikiri anamtia Yesu moyo, kumbe Yesu anamuona shetani akimvunja moyo. Ametoka kulia, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nipendavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Analia mpaka jasho linatoka jekundu damu. Alafu ghafla akaja kutiwa nguvu na mashujaa wawili, roho za mashujaa wawili, Musa na Eliya, kana kwamba nenda kama sisi tulivyoenda, hata wewe utashinda. Tulivyoyapita haya, ulikuwa hai, wewe ni Roho Mtakatifu, ulikuwa unaona wewe ni Roho Mtakatifu. Sasa na sisi tuliyashinda. Wakina Yezebeli walituchosha, wakina Farao walituchosha, wanadamu walituchosha, Baali alituchosha, lakini mwisho wa siku Baali alitafunwa kwa moto ulao. Mwisho wa siku Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo alijitukuza mbele ya Balaamu, na wana wa Israeli walianza kumsifu Mungu. Mwisho wa siku Farao alirudi akaanguka, akatambua yupo Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo anayeishi, Mungu niko ambaye niko anayeishi. Wakatumwa wale kama Roho Watakatifu sasa wakaja kumtia nguvu yeye, kama yeye mwanzo alivyokuwa anawatia wao nguvu. Alafu ameshuka pale na nguvu za kutosha, anaongea na wanafunzi wake vizuri. Kumbe baada tu ya kushuka mlimani, Ibilisi alianza kwenda na safari ya kwao. Anasema sasa, wewe si umeomba umepewa nguvu, ngoja tusindikizane, tuone kama utafika hapo msalabani, tuone kama utakomboa ulimwengu. Sasa Petro akavaliwa wa kwanza. Yesu kwa sababu ndio watu walikuwa wanashirikiana nao, hana mawaa kwenye akili yake, hawazi mabaya kwenye akili yake, anawaza wema kwenye akili yake, moyo wake umejawa na mema tu, pendo la Mungu lililo kuu, anawaza tu kuukomboa ulimwengu. Sasa habari anazoongea na watu, haongei nao habari nyingine zaidi ya habari za ukombozi.
Sasa unajifunza pale, akaanza kuongea na wanafunzi wake, maana ndio watu wa karibu, habari zile zile zilizomleta kwamba siku chache mwana wa Adamu anaenda, wakati umekaribia. Petro akanyenyuka akasema, Bwana, usiseme hivyo. Yesu alimtazama Petro, hakumwona Petro wakati ule. Alipotazama alimuona Ibilisi nyuma ya Petro, mbele ya Petro, ndani ya Petro. Alichotamka alimwambia, rudi nyuma yangu shetani. Kwamba Petro alipoongea vile, maana yake neno la Petro lilikuwa limebeba roho mbaya, maana aliyekuwa amemvaa Petro ni Ibilisi. Kwa hiyo lile neno alilolitamka kwamba Bwana, haiwezekani hivyo, maana yake tayari lilipita likasimama mbele ya Kristo. Shetani alipita akapata kibali mbele ya Kristo, akwenda kumzuia Kristo asifike msalabani kwa ajili yetu sisi kwa kupitia Petro. Na Yesu alivyo mwingi wa hekima na maarifa na ufahamu, njia za Mungu hazichunguziki wala hekima zake hazichunguziki, kwa kuwa ni tajiri wa hekima na maarifa. Alimuona shetani mara moja akamwambia, rudi nyuma yangu shetani. Maana angeongea na Petro, Petro asingemwelewa, lakini alitamka akaongea na shetani. Sasa ndipo hapa tutajifunza kitu kimoja. Leo makanisa yanapigana yenyewe kwa yenyewe, watakatifu wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Chumba hiki ni cha mtakatifu, chumba hiki ni cha mtakatifu, na wote wanasema wanamwabudu Mungu aliye hai, wote wanaisoma Biblia, lakini wote badala ya kupigana na shetani wamebaki kupigana wao kwa wao. Sasa ni kitu gani ambacho Mungu anataka kutufundisha hapa? Soma Mithali 16, 27 na 28. Maandiko yanasema, mtu asiyefaa kitu huchimba shimo la madhara, katika midomo yake mna moto uteketezao. Mtu mshupavu huondokesha fitna, na mchochezi huwafarakanisha rafiki. Mtu asiyefaa kitu kila wakati huchimba shimo la madhara. Hatengenezi daraja watu kuvuka, hatengenezi njia watu kuvuka. Mara zote anafikiri kuchimba shimo ili kuleta madhara. Katika midomo yake mna moto uteketezao. Mtu mshupavu huondokesha fitina, ni moto uteketezao. Kila saa amebeba uharibifu, ni mfitini huyo, anafarakanisha rafiki, mashindano. Anafanya kazi za adui badala ya kufanya kazi za ufalme wa mbinguni. Tudumu katika kumtafuta Kristo ili ya kwamba tuwahi kumwona shetani, alafu tusaidiane watu kwa watu. Na Paulo alisema, sijasema msikae nao kabisa, msishirikiane nao kabisa, kwa maana ningesema hivyo ingelikuwa kabisa mngeondoka duniani, kwa sababu hatuna namna ya kuwakwepa. Wapo, isipokuwa wale ambao tupo nao wapo ndani, tupo nao, tumekaa nao kila saa. Hao sasa tujifunze kwa hukumu, kuzitoa hukumu ndogo, na wakizidisha, maandiko yanasema tujitenge nao, tujitenge nao, tukae mbali nao. Na tunapokaa nao mbali nao, wala sio kuondokesha ufitini, wala sio kuanza kuchimba shimo la madhara, bali tunapojitenga tumtafute Kristo. Hatukujitenga kuendelea kumwalika Ibilisi, tulijitenga ili tuendelee kumtafuta Kristo muweza wa yote. Ukisoma Mithali 18:8 anasema hivi, 18:8 anasema maneno ya mchochezi ni kama vitoweo, nayo hushukia pande za ndani za tumbo. Maneno ya mchochezi ni kama vitoweo, nayo hushukia pande za ndani za tumbo. Yaani ukimkuta mtu amekaa katika hali ya utakatifu, mchochezi akaja, mtu alikuwa katika hali ya amani, mchochezi akaja, huwa analazimisha kuyaingiza yale maneno kwenye kinywa cha mtu, yamshibishe yule mtu nafsi yake. Kama leo unaposikia maneno mazuri yanaingiza uzima ndani yako, maana yake yanaikomboa nafsi yako, yanakupa kushiba. Unaposoma neno la Mungu linakupa kushiba rohoni, unaishi afya. Na ndio maana wakati wa kufunga tunashauriwa kulisoma neno la Mungu na kuomba. Usifunge tu bila kusoma neno la Mungu, hata vidonda vya tumbo utapata, utavamiwa na mapepo, utashindwa kuhimili. Lakini unapofunga na kuomba huku ukisoma neno la Mungu, hauwezi pata hivyo vidonda vya tumbo, hauwezi pata matokeo yake, utapona hata magonjwa yaliyokuwa yamekuwa sugu kabisa. Sasa maneno ya mchochezi yanapokuja kwa mtu, yanakuja kana kwamba ni kitoweo. Analazimisha kuyatupia mdomoni, analazimisha kuyaingiza ndani yako, analazimisha kuyaingiza ndani yako. Mwisho ataishibisha nafsi yako uchafu, na mwisho wa siku tumbo lako la ndani litashiba uchafu.
Na ndio maana manuizi ya kipepo, manuizi ya kichawi yanaponuizwa huko, wakayanuiza huko, yanakuja kama chakula ndotoni, na unajiona unakula chakula kitamu, chakula kizuri. Kumbe kule wametengeneza manuizi kwa namna ya kuipata nafsi yako, wakiyatamka vizuri, lakini kwa design ya laana. Unapokula ndotoni, ulikuwa kwenye maombi ya kuvuka, ukaamka umeshiba chakula ndotoni, ndio unaanza kutafuta harufu ya kile chakula, ndio unaanza kutafuta uzuri wa kile chakula. Mwisho wa siku umetekwa kwa tamaa zako mwenyewe, ulivutwa ukadanganywa. Maana yake umetafutwa rohoni, umetekwa kwa tamaa ya chakula ulichokuwa unakipenda, umevutwa ukadanganywa, kumbe kimeachiliwa, ni laana ndani yako. Mwisho wa siku maombi uliokuwa unaomba ni ya ukombozi, kuvuka, hautavuka tena, maana umeshashiriki zile laana rohoni. Wewe tayari umeamka ni mlaaniwa. Walikushindwa kimwili, wakaja rohoni, wakaikamata nafsi yako, wakaiteka nafsi yako, wameinajisi kwa laana. Laana iliyonuizwa ikaja kwa kurembwa kwa maneno mazuri, kwa kupitia chakula ulichokuwa unakipenda. Na wakati mwingine wametafuta kabisa kuzimu, wanajua, wakatafuta ni chakula gani anachokipenda, ni kinywaji gani anachokipenda, wakakiweka vizuri kwenye sahani, wakaanza kunuiza jina lako, wakaanza kunuiza jina lako na laana juu yake. Wewe ndotoni unakuwa tayari umeshatekwa. Bila maombi hauwezi kuvuka kirahisi. Kwa ukiamka pale tayari ulinajisika na umekula laana. Kwa hiyo kitu ulichokuwa unaomba hakitafanikiwa, maombi uliyokuwa unaomba hayatafanikiwa. Kwa maana hiyo, mwisho wa siku utajikuta kana kwamba unaomba lakini pale hauvuki. Utabakigi kuomba na kujikuta unakula vyakula. Utabakigi kuomba na kujikuta Mungu anakuonyesha chakula fulani, tatizo kilianzia kwenye chakula fulani. Na unaweza kuamka ukaamua kwenda kutafuta hicho chakula kabisa, maana una kiu nacho ndani yako toka uote ile ndoto. Sasa Mungu anakuja kukufunulia kifungo kipo kwenye chakula fulani, mpaka siku utambue kuomba pale, ama utafute mwenye uwezo zaidi, neema zaidi, kuhani mwaminifu, uende kwake akuongoze sala ya toba, akufungue hivyo vifungo, ili ya kwamba uweze kupokelewa tena na ufalme wa mbinguni kwenye hilo eneo, ukatoka kwenye yale mabano ya kuzimu. Na inakubidi sasa uzidi kukaa na yule kuhani. Kama ndio kanisa liwe la kwako, uzidi kwenda pale, maana ndilo lilotumika kukufungua. Sasa huwezi kufunguliwa hapa ukaende tena mahali ambapo unaona upati msaada. Pale palipo kufungua ndipo madhabahu unaotakiwa kuitolea sadaka. Sasa inakuwaje unaitolea sadaka alafu unakimbia unaenda kwingine? Maana yake bado hujapata ufahamu. Lakini ikiwa ni agizo la Mungu unaweza kuondoka. Ikiwa sio agizo la Mungu unaweza kubaki. Wakati fulani Mungu alinifundisha neno, akaniambia usisambaze mbegu kama fulani fulani. Akaanza kuniinua kwenye wokovu miaka michache kidogo, akanifundisha. Nikashindwa namna ya kwenda kupanda ile mbegu, nikakaa nikaendelea kusambaza mbegu. Mwisho wa siku maisha yakaanza kuwa magumu. Akaja kunikumbusha, nilikuambia ukapande mbegu. Nikamuuliza nikapande wapi? Akanionyesha mahali pa kwenda kupanda. Sasa mimi kwa sababu lile kanisa nilikuta dogodogo changa, sikupenda, nilifikiri nitapelekwa kanisa kubwa ambalo lina umaridadi kama tulivyozoea. Nikatamani kuondoka. Mungu aliniuliza neno moja. Unawezaje kupanda mbegu shambani alafu uondoke, hauipalizi, hauifanyii usafi? Ni nani atakayekusaidia ili istawi vizuri? Maana yake pale ulipopanda mbegu ndipo unapotakiwa ukakae hapo, ili mnyunyizi Yesu Kristo na mkuzi Yesu Kristo anapolikuza na kunyunyiza, wewe unabaki kupalizi, unabaki kulifanyia usafi. Ndivyo inavyotakiwa na ndiyo hekima ya kimungu hiyo. Asante sana. Hapo tumeona sasa, ukija kusoma Waebrania 12 13 mpaka 16, kwa kuwa Kristo alipotaka kuukomboa ulimwengu aliukomboa kwa damu yake nje ya lango. Sasa tunapaswa tutoke kwa kupitia shutumu lake, kwamba Yesu Kristo mpaka afike msalabani kwa damu yake aweze kuukomboa ulimwengu. Alifikishwa pale kwa nini? Alishutumiwa kwa mangapi? Yale ambayo Kristo alishutumiwa nayo akapelekwa pale msalabani, damu yake ikatoka. Ile damu itusaidie hata leo. Tunapaswa kuitegemea ile damu na kuiona furaha ya Mungu kwa ajili yetu, na kuiona amani ya Mungu, na kuona upendo wa Mungu juu yetu, kumtoa mwanaye wa pekee. Damu ikamwagika pale, pendo la Mungu likamwagika kwa ajili yetu. Mashutumu yote Kristo aliyoyachukua alikuja kutubebea sisi dhambi. Hicho ndicho kinachopaswa tulichukulia lile shutumu. Maana yake Yake tuchukue lile shutumu, maana yake tuone thamani ya yeye kuchinjwa pale msalabani, ya kwamba alikuja kutusaidia, sio sisi kujisaidia wenyewe. Tuchukue lile shutumu kana kwamba tumeelewa kitu ambacho amekuja kukifanya hapa duniani. Alikuja kutoa uhai wake kwa ajili yetu. Tulichukue lile shutumu sasa, kule kushutumiwa kwake mpaka akafikishwa msalabani, tuone ile thamani, tumgeukie yeye, ya kwamba hatuwezi kujipigania hata tukapelekeana ufitini, unafiki, kushutumiana sisi kwa sisi, kupigana sisi kwa sisi usiku na mchana, kuondokesha ufitini, kuondokesha uchochezi usiku na mchana, bali tukawe mawakala wa ufalme wa mbinguni kwa kutambua ile neema ya damu ya Kristo Yesu, huku tukimshukuru Mungu na kumpa tunda la midomo yetu, tukimshukuru Mungu na kumtukuza Mungu na kumwabudu yeye kwa ajili ya utukufu wake, na sio kuinua mengine ambayo haipeperushi bendera ya ufalme wa mbinguni. Anayeshindania dini yake na anayeshindania dini yake afike mahali atambue ya kwamba Kristo alikuja kwa wote, hakuja kwa dini fulani akaiacha dini fulani. Aliingia kwenye mahekalu, lakini ndiye aliyeingia kwenye masinagogi yao. Aliyeenda masokoni ndiye aliyepanda milimani kuomba usiku na mchana kwa ajili yetu. Aliyepanda milimani kuteseka usiku na mchana kwa ajili yetu ndiye aliyekuja akapigwa mijeledi na mate machafu akatemewa, makorozi akatemewa. Ndiye aliyevuliwa nguo zote akatembezwa uchi. Aliyetembezwa uchi huyu ndiye aliyefikishwa msalabani akagongomewa pale, mikono ikatobolewa, na sio misumari midogo, ni misumari mikubwa kiasi ambacho ilibakiza tundu mikononi, ilibakiza tundu kwenye miguu, ilibakiza uharibifu kwenye mwili wake. Na sio tu kutobolewa mikono na miguu, alipewa siki akainywa, atambue uchungu vizuri kwenye kinywa chake kama sumu vile. Mwanadamu wa leo ni nani atakayenyweshwa siki chungu namna hiyo? Ni tindikali ile. Mtu tu akimwagiwa tindikali usoni, ngozi inaweza kuondoka. Mtu akimwagiwa tindikali mwilini anaweza kubaki kama kitu cha kutisha. Sasa yeye alinyweshwa siki, akanyweshwa siki, na mwisho akatoboa moyo wake kwa kupiga mkuki mkubwa wenye sumu kali, tena yakatoka maji na damu, kuashiria kwamba amekwisha kufa, ili tupate ukombozi. Hayakwenda angani, yalikwenda katika nchi, ili ya kwamba udongo sisi tutambue ya kwamba tumefinyangwa kwa huo udongo. Tunapoanguka turudi na kumuita aliyetufilia. Na vita vinavyotokea siku ya leo sio juu yetu, bali ni katika Kristo. Kristo peke yake ndiye anayeweza kutusaidia. Aliyemtambua shetani aliyekuwa amepita mbele ya Petro, aliyemtambua shetani aliyekuwa ndani ya Petro, aliyemtambua shetani aliyekuwa anamzunguka Petro, aliyemtambua shetani aliyekuja kusimama mbele yake. Maana yake amekuja kusimama kabisa wakati ambapo ukuu wa Mungu umekuja kwa ajili yake. Ni muda ambao tunapaswa kukumbuka pendo kubwa namna hiyo. Sio muda wa kufitiniana, sio muda wa kuchocheana katika mabaya, ni muda wa kuzichochea karama za Mungu ili ya kwamba kanisa la Mungu lijengwe pande zote. Lakini leo kanisa haliwezi kusimama na kuwa imara. Matokeo yake vinachipuka vikanisa vingi vingi, kwa sababu anayepewa nafasi ya kusimama mbele ndiye naye anajitazama mwenyewe. Aliyepewa nafasi ya kunyanyua kanisa ndiye naye anajitazama mwenyewe. Mwisho wa siku wanapambana. Laiti mmoja aliye mbele angetambua namna ya kuishi na hawa wengine, na sio wote kujifanya vipofu, bali mmoja wao ajifanye muonaji ili aweze kuongoza wengine. Lakini hapo tokea mahali kama hapo, kanisa linapigwa upofu na wote wanakuwa vipofu. Sasa inatokea hakuna kipofu awezaye kumuongoza kipofu mwenzake. Mwisho wa siku kanisa linaporomoka, hakuna kanisa linalosimama. Mwisho wa siku Ukristo unatukanwa, Ukristo unatukanwa usiku na mchana, kwa sababu Wakristo hao hao ndio waliosimama na kuleta machafuko hayo mbele za Mungu. Nchi ikalaaniwa kupitia wao, anga likalaaniwa kupitia wao, bahari ikalaaniwa kupitia wao. Hakuna tena Mkristo anachoweza kumiliki na kutawala. Lakini tulipewa kutiisha nchi, tukamiliki na kutawala vyote kwa mapenzi ya Mungu Baba na sio kwa mapenzi yetu, ili tuweze kumpa utukufu katika kiti chake cha utukufu, katika kiti chake cha ukuu wake. Ukisoma kitabu kile cha Mithali 11:9 mpaka 14 anasema hivi: asiyemcha Mungu hupoteza jirani yake kwa kinywa chake, bali wenye haki watapona kwa maarifa. Hupoteza jirani yake kwa kinywa chake. Kwa unarudi pale pale kwamba shetani anapokamata vinywa vya watu akavilaani, vinafanya kazi mbaya sana. Maana unakumbuka neno moja, uumbaji wote Mungu aliufanya kwa neno.
Na sisi tumeumbwa ni mfano wa Mungu aliye hai. Kwa maana hiyo kuna neema tulipewa kwenye kinywa. Tukijifunza kunena mema tutaumba vingi vyema. Tukijifunza kunena mabaya tutaumba mengi mabaya. Tukijifunza kunena mema, Roho wa Mungu atachukua nafasi. Tukijifunza kunena maovu, mapepo, nguvu za giza zinachukua nafasi. Na ndiyo maana Mungu anatusemesha siku ya leo. Unapopita kwenye tatizo, usipende kunena maneno ya kukata tamaa. Na hata kama utanena, kumbuka haraka kurudi mbele za Mungu na kumkiri yeye. Kumbuka haraka kurudi mbele za Mungu na kuungama. Usilale nalo, usiamke nalo, usikeshe nalo, maana adui atakupata. Na ikiwa umezungukwa na wenzako kusaidia katika hilo, mwisho wa siku utaweza kuvuka katika hilo, angalau wakakuungamia. Lakini ukikosa kabisa hao, maana yake kuna kupotea pale. Sasa unajifunza kwamba asiyemcha Mungu hupoteza jirani yake kwa kinywa chake, bali mwenye haki atapona kwa maarifa yake. Mwenye haki atapona kwa maarifa. Maana yake mwenye haki yuko na roho wa Mungu, lakini asiyemcha Mungu yuko na roho chafu. Ni mahali pa kujifunza ili ya kwamba tuweze kwenda na Mungu. Neno hili ni refu, lakini tunaenda kwa kifupi ili tuweze kumaliza tu haraka, maana hata hivyo nilitangulia kusema tangu mwanzo kwenye vipindi hivi tunaviachilia kama utangulizi, namna ya maombi na kumwabudu Mungu, namna ya toba na kumwabudu Mungu. Okay. 10 anasema wenye haki wastawipo mji hufurahi, waovu waangamiapo watu hupiga kelele. Maana yake watu wanapoona mwovu ameangamia wanapiga kelele, lakini wenye haki wanapostawi mji unafurahi. Mwovu anapoangamia watu hupiga kelele, maana yake wanashangilia uovu umeondoka. Sawa. Mji hutukuzwa kwa baraka za wenye haki, bali mji hupinduliwa kwa kinywa cha mwovu. Asiye na akili humdharau mwenziwe, bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza. Mwenye kitango akisingizia hufunua siri, bali mwenye roho ya uaminifu husitiri mambo. Mmoja ana tabia ya kuaibisha tu, mwaminifu ana tabia ya kusitiri mambo, ana uwezo wa kuhimili mambo. Kwa hiyo kumbe umbea ni kitango, maneno mengi hayo ni kitango. Maandiko yanasema palipo na maneno mengi hapakosi maovu. Sawa. Bali mwenye roho ya uaminifu husitiri mambo. Pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa mashauri huja wokovu. Mashauri yasipokuwepo taifa linaanguka, bali mashauri yanapozidi kuwa mengi wokovu unaingia. Sawa. Mithali 28:10, kila mtu awapotezaye wenye haki katika njia mbaya ataanguka katika rima lake mwenyewe. Yaani mtu mchochezi, mtu mharibifu huyu anayenyanyua kinywa chake kila saa kuharibu akili za watu, mshawishi wa uharibifu, mchochezi huyu ni mwingi wa maneno ya uchochezi. Kwa hiyo mwisho wa siku anasahau aliongea nini. Ni mwongo, ni mtunzi wa uongo sana, ni mwingi wa uongo, ni mwingi wa uchochezi, ni mwingi wa uharibifu, ni mwingi sana mbea huyu. Mwisho wa siku ataangukia yale yale aliyokuwa anayanena, maana wakati mwingine anayasahau kwa sababu hana akili, ni mpumbavu. Kwa hiyo wakati mwingine sasa, wakati ukifika, atayaangukia yale yale. Mwisho wa siku ataanza kunyooshewa kidole, watamtambua na ataanguka katika ule uovu wake. Kwa hiyo ni swala la kujitambua na kulifuata shutumu la Kristo, vinywa vyetu vikaweze kumpa Mungu utukufu na sio kuharibu kusudi la Mungu, na sio kuvuruga nyumba ya Mungu, na sio kuvuruga familia, na sio kuvuruga biashara tunazofanya, sio kuvuruga kampuni ambazo tumeajiriwa, sio kuvuruga kampani ambazo tunazo, haswa kampani za maombi. Hawa waharibifu wametawala kwenye kampani za maombi. Hawa waharibifu wametawala kwenye urafiki wenye thamani. Hawa waharibifu wametawala, shetani anawaleta ili kuvuruga maisha. Sasa ni sisi tunapaswa kujitambua mapema, tunapoonywa tusikie, maana palipo na wingi wa mashauri wokovu unakuja. Kwa hiyo unaposikia umeshauriwa sana kwa wingi, unapaswa kugeuka mapema na kujichunguza. Lakini unapaswa kujichunguza mwenyewe kila mara, njia unayopita ni sahihi, kwa sababu kioo sahihi cha mtu kujitazama, kwanza kabisa neno la Mungu linasema nini? Ukijitazama hapo, una uwezo wa kujijua upo salama ama haupo salama. Kwa nini neno la Mungu? Neno la Mungu ni sheria za Mungu, ni amri za Mungu. Katika maisha unayoishi.
Upo salama? Na ndio maana maandiko yanasema hakuna mkamilifu hata mmoja, isipokuwa wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, na ndio maana tukapewa nafasi ya kurudi na kuungama mbele za Mungu. Hapo sasa ndio kunawapa watu shida siku ya leo. Akiona mtu ameteuliwa ni mtumishi wa Mungu, anatazamia kana kwamba huyu mtumishi kila saa anakuwa salama. Yaani akikosea kidogo unasikia mtu amebeza na kujichunguza, niko salama ama siko salama, wanavyosema ni salama ama sio salama, na sio kujiinua na kujitukuza, maana mwisho wa siku utaanguka kwenye rima la kwako mwenyewe, utaanguka kwenye shimo ulilochimba mwenyewe. Kwa hiyo ni swala la kugeuka na kumrudia Kristo aliyetufilia wote, tukamtukuza Mungu aliye hai, aliyetuletea pendo hilo la ajabu ya kwamba tupate nafasi ya kwenda kuungama ili tupate nafasi kwenye ufalme wa mbinguni, kwa sababu yale ya zamani aliifanya kama hayaoni, lakini sasa tumeagizwa tutubu, maana Kristo alishakuja duniani na damu yake ilishamwagika kwa ajili yetu. Asante sana na Mungu akubariki. Basi ukawe mmoja wapo wa kutangaza ufalme wa mbinguni kwa kutusaidia kusubscribe na kushare link ya kwetu, ili ya kwamba kila mtu akapate kumjua Kristo sawa sawa na mapenzi ya Mungu Baba, na kila mtu akapate kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu sawa sawa na mapenzi yake. Tuondokane na deni la namna hii. Amina, na Mungu akutunze.